Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5, mimi naitwa Lati LATY. Tuko hapa Shule Direct kwa Faraja Nyalandu kuja kushuhudia uzinduzi wa hub yake nyingine inafahamika kama Anza na Ndoto. Mara nyingi kila mtu anakuwa na ndoto yake katika maisha, ila leo tutaweza kuona wanawake kutoka sehemu tofauti tofauti, kila mmoja akikamilisha ndoto yake ama kuweza kuifikia ndoto yake. Nilikwambia kwamba imezinduliwa na kuanzishwa na Faraja Nyalandu. Utakumbuka aliwahi kuwa Miss Tanzania. Yes, niko naye leo hapa, lakini she's still looking beautiful. Hongera kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Ni muda mrefu kidogo watu wanashangaa Faraja amejikita sana kwenye hub, hamuoni katika vitu vingine, lakini leo tumekuja kushuhudia ukizindua kitu kipya kabisa. Hem, tuhadisie kwa ufupi kidogo.
Ndio, tuko hapa Ndoto Hub na nia yetu ni kuweza kumwezesha mwanamke mjasiriamali kuweza kupata nafasi ya kufanyia kazi wazo lake, kuweza kupata mafunzo, kupata nyenzo za biashara, nyenzo za masoko, nyenzo za kufahamu kuhusu ukuaji wa biashara, lakini pia kikubwa pia ni kumwezesha yeye kama mwanamke mjasiriamali kuweza kufanikiwa kujimudu na changamoto zilizopo katika biashara. Kwa hiyo tunaamini katika business development, lakini pia katika personal development.
Hashtag anza na ndoto. Kila mtu anakuwa na ndoto yake, lakini sio wengi wanaweza kufikia ndoto zao. Mtu anataka aje hapa afanikiwe, kitu gani hasa anaweza kukipata akiwa hapa?
Cha kwanza ni nafasi ya kufanyia kazi, cha pili ni mafunzo ambayo yametengenezwa maalum kwa ajili ya mwanamke mjasiriamali, na kingine pia ni nafasi ya kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao wataweza kumshauri, kuweza kumuongoza, lakini pia wateja wake wajao, wawekezaji wake wajao na hata wabia wenzake wajao. You never know, networking na vitu vingi. Ukikaa nyumbani tofauti na ukitoka, wanasema. Na ukiwa kwenye sehemu kama hii ni rahisi pia kukutana na watu ambao ni soko lako, watu ambao pia wanaweza wakawekeza katika biashara yako, lakini pia biashara huwa ni ushirikiano, ni partners. Kwa ukiwa sehemu kama hii ni rahisi pia kuweza kutengeneza partnerships au kuwa na wabia ambao watajenga biashara yako na kukujenga wewe mwenyewe pia uweze kuwa mjasiriamali bora zaidi.
Mtu yuko labda Tandale, Manzese, Mbagala, anawishi siku moja aje hapa apewe mafunzo. Unamwambiaje mtu ambaye yuko mbali na vipi unaweza kumfikia mtu kama huyo?
Wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo naamini ya kwamba mjasiriamali mwanamke ambaye yuko Tandale, Mbagala si mbali na hapa tulipo Msasani. Na najua kwamba tunachokitoa kina thamani kubwa kuliko hata huo umbali. Lakini pia nisiwakatishe tamaa kwa sababu najua mipango yetu ambayo tunayo, nia yetu ni kuwa na Ndoto Hub sehemu mbalimbali za Tanzania, Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo najua kwamba huu ni mwanzo kwetu na nia yetu ni kufikia wanawake wajasiriamali wengi zaidi popote pale walipo. Lakini kwa sasa hivi tunawakaribisha sana popote pale walipo, kama wanaweza kufika hapa tunawakaribisha. Lakini pia tutakuwa tuna jukwaa la kidijitali ambalo tutakuwa tunatoa mafunzo kwa mfumo wa teknolojia kutumia jukwaa letu la kidijitali ili waweze pia kujifunza wakiwa huko waliko kwenye simu zao za mkononi au kwenye kompyuta na vifaa vingine vya teknolojia.
Ule umbea wa Instagram unaweza ukaupunguza kidogo na ukaamua kusoma kwa njia ya mtandao. Wapo watu wengi wamekuja siku ya leo, lakini nataka nifahamu watu wangapi mpaka sasa hivi hapo kwenye Ndoto Hub? Wajasiriamali wangapi?
Tumechukua wajasiriamali 10 kwa kuanzia, na ni kwa sababu tulikuwa tunajikita sana kwenye kuwa na kiwango kizuri cha wanafunzi, tuseme kwamba wajasiriamali wetu ambao wako hapa. Tunataka tutoe mafunzo ambayo yatawajenga. Na kwenye kumwezesha mtu si swala tu la mtu kuja na kuondoka. Kwa sisi ni kutengeneza naye uhusiano, kumuelewa, kumfahamu, kufahamu changamoto zake. Tungetamani kuwa na wengi kwa kuanzia, tukaona kwamba tuanze na kidogo ili tujifunze pamoja, lakini pia tuweze kuwajenga, tuwapike ipasavyo ili wanapoenda kwenye soko sasa wawe na watu ambao biashara zao zinauzika na zinaweza zikakua kwa upesi na maradufu.
Mtazamaji wa Bongo5, hashtag yetu inakwambia anza na ndoto. One of the AKA ambao niliwahi kuwa nayo najiitaga Lati the Dream. Kila mtu ana ndoto yake, hakikisha ya kwako unaitambua na unaweza kuifanyia kazi. Mimi niko Ndoto Hub, nishapata mafunzo yangu, ndo kama hivi.